Mnaoshabikia kwamba vijumbe matapeli, vijumbe wezi, mnawapa majina tofauti tofauti. Unajua hawa vijumbe wengi nyuma wanaopitia ni makubwa sana. Unajua kulinda mali, pesa ya mtu, kuhifadhi pesa ya mtu mpaka ikamilike na kumkabidhi, inabidi tuwape pongezi, kwa sababu wewe pesa yako imekushinda. Wewe pesa yako tu kuhifadhi mwenyewe tu, hata benki kuipeleka imekushinda. Yeye binadamu ataweza? Hilo moja. Mimi nacheza mchezo kwa vijumbe tofauti tofauti, na nusu ya mali zangu ambazo namiliki alhamdulillah imetokana na michezo hii upatu. Changamoto kubwa sana wanapitia, na sisi wachezaji mchezo ndio tunawaangusha vijumbe. Mtasema kwamba Juma wewe unapewa majina yako, unapewa pesa zako kwa sababu una mdomo. Hapana, sio kwa sababu ni ya mdomo. Mimi nina shida zangu. Labda kijumbe anatangaza mchezo. Jamani, yeye nina group langu jipya naanzisha kupokea milioni 100 ama kupokea milioni 20 ama kupokea milioni 10. Mimi naenda namfuata kijumbe, namwambia kijumbe, bwana nipatie mimi mwanangu amefukuzwa shule, hii pesa nataka ya ada. Mwanangu mimi nyumba si kodi, si naweza matatizo yangu chungu mzima. Kijumbe kwa sababu ananifahamu, ananipa jina la juu. Mama we, mama we. Kosa ni moja tu. Nikishapokea sasa kuanza kuwalipa wale wengine wa nyuma. Ili kijumbe atoe hela yake mfukoni alipe ile ya nyuma, ama kijumbe na yeye aanze kugombana na wewe. Alafu jamani, nyinyi vijumbe wanapitia wakati mgumu sana. Sisi tunaojuana na vijumbe ndio tunawaangusha.
Ya, bwana Juma Lokole ameamua kumtetea Mariam Uswazi ambaye ni moja kati ya vijumbe ambao sasa hivi hapo anazungumziwa sana mjini kutokana na issue ya kusemekana kwamba katika magrupu yake ambayo alikuwa anachezesha watu mchezo amegoma kuwalipa. Umeona bwana, kwa hiyo mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli. Ya, bwana mtazamaji, moja kati ya story ambazo zina trend ndo hizo ambazo zinahusiana na issue ya hawa akina Mariam Uswazi ambao huwaga wanaanzisha magrupu, na magrupu ambao wanaanzisha bwana ni kwa lengo la michezo ya upatu. Nadhani unaelewa kwamba kuna hawa wamama wajasiriamali wadogo wadogo huwaga wana hii tabia ya kuanzisha magrupu kwa ajili ya mambo ya kukopeshana fedha, and then baada ya kukopeshana bwana, moja kwa moja kinachofuata baada ya hapo wanakuwa kwenye mchezo. Yani huo mchezo sasa ni kwamba wanatoaga pesa kwa kila mmoja, yani kwamba kila mtu anakusanya kiasi fulani, labda amejiwekea kila siku unatoa 250,000 kila siku, alafu baada ya hapo ni kwamba kila siku pia labda kuna mtu anakusanyiwa hizo fedha, yani kila siku kuna mtu anatoka. Umeona bwana eh? Ni mambo ya michezo hayo, michezo ya fedha. Wadada wa mjini wanapenda sana kufanya hivyo vitu. Sasa huyu Mariam Uswazi bwana, yeye ni moja kati ya vinara au kijumbe maarufu zaidi Tanzania, Dar es Salaam, kwa kazi hiyo ya kuchezesha michezo hiyo ya upatu. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea, unaambiwa kwamba huyu Mariam Uswazi bwana ameamua kuto kuwapa pesa, yani kuto kuwalipa watu ambao walikuwepo katika michezo hiyo kulingana na utaratibu ambao walivyokuwa wameweka. Lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba kuna katika mkataba kuna vitu ambavyo wenyewe pia wamevikiuka. Kwa hivyo basi yeye ameamua kuto kuwalipa kutokana na wao wamekiuka baadhi ya vitu katika mikataba ambao walikuwa wameandikiana hapo awali. Wakati wanaingia katika hayo mambo ya michezo ni kwamba kuna mikataba walikuwa wamewekeana kwamba ukichelewa kurudisha, ukichelewa kutoa pesa kwa muda wa siku 3 au zaidi ya siku 3, basi unafutwa na urudishiwi hata 100. Bwana, lakini pia vile vile ukifanya makosa yoyote yale kwenye kundi, yani ukifanya makosa kwenye kundi pia vile vile urudishiwi hata 100, yani unafutwa wanachama. Yani kwa kifupi ni kwamba ukifanya chochote kile ambacho kikapelekea wewe kufutwa wanachama, basi urudishiwi hata shilingi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo, hicho ndo kitu ambacho kimewakosti hawa wadada ambao walikuwepo katika hiyo michezo, na inasemekana kwamba huyo Mariam Uswazi bwana amegoma kuwalipa. Kwa hiyo kuna watu bwana walikuwepo katika michezo na hawajapata hata 100. Sasa hii bwana imeibua mjadala mzito na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mtandaoni, na wadau bwana wanaifuatilia hii kwa karibu sana kutaka kujua tu kwamba bwana imekuwaje kuwaje mpaka Mariam Uswazi bwana amefanya mambo kama haya kwa wadau. Lakini Pia vile vile kuna watu wamejitokeza kama ulivyoona, kuna watu bwana wamejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kuna watu wamejielezea kwamba na wenyewe pia walikuwepo katika michezo hiyo, lakini ndio hivyo tena hawajalipwa pesa zao mpaka leo. Na hivi vitu bwana, kwanza kabisa hii issue wanashindwa kwenda kumshitaki huyu MARIAM USWAZI kwa sababu hii michezo serikali ilikataza. Yaani mambo ya michezo ya upatu majumbani huko mitaani, bwana, hilo ni kosa kisheria, yani hiyo ni kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo basi hawa wadada hawana cha kumfanya kisheria huyu MARIAM USWAZI, kwa sababu hata kama ukisema kwamba ukamfungulie kesi hapo hapo na wewe mwenyewe pia unafunguliwa kesi vile vile na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo wadada hawa bwana wanashindwa kufanya chochote, wamebaki tu wakipiga makelele huko mitandaoni, lakini pia vile vile imepelekea hii iwe moja kati ya story ambazo zina trend kweli kweli. Ndio maana serikali huwaga inasisitiza kwamba wadada ni heri au mtu yoyote yule ni jambo, maana sio wadada tu wanaofanya haya mambo ya michezo hii, hata wanaume nao pia tumeona na wenyewe nao pia wanalalamika kwamba hili jambo kimewalamba yani. Umeona bwana, sasa hii issue bwana ilizuiwa na serikali, na serikali ikawa inahamasisha watu kutumia mabenki kuliko kufanya mambo haya ya kucheza. Mwisho wa siku ndo hivyo vijumbe wanakimbia na hela, lakini pia vile vile ukiwa unafanya michezo kama hivi ni kwamba nchi inakuwa hainufaiki kivyovyote, yani hapo unakuwa kama vile umekwepa kodi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina make headline huko mitandaoni kwa sasa hivi, sio kawaida. Ni moja kati ya story ambayo ina trend na watu wengi sana wanaifuatilia. Lakini pia upande wa pili huku MARIAM USWAZI mwenyewe anaonekana anazidi kuishi lavish lifestyle, yani maisha yake ni mazuri kabisa. Bwana ana bonge moja la mjengo, ana gorofa au bwana eh? Lakini pia vile vile bwana amefunga TV mpaka chooni, bafuni kuna TV mpaka kwenye kibaraza. Mambo hayo ya MARIAM USWAZI, kijumbe maarufu kabisa nchini Tanzania. Kuna watu bwana wameamua kumsomea Albadili MARIAM USWAZI, na baada ya kupata hizo taarifa MARIAM USWAZI kwamba anasomewa Albadili, basi moja kwa moja yeye ameamua sasa kufanya sherehe, yani kibao kata cha Albadili. Wakati watu wanamsomea Albadili, yeye ameamua kufanya sherehe ya kibao kata. Umeona bwana jeuri hiyo ya MARIAM USWAZI. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali au wadada mbalimbali bwana wamezidi kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kuna watu wanaambiwa kwamba wamekosa kodi, kuna watu wanasomesha watoto wao wanashindwa kuendeleza kuwasomesha watoto kutokana na kwamba walikuwa wamewekeza fedha nyingi katika michezo ya huyo MARIAM USWAZI, lakini ndo hivyo tena fedha zimeibua mgogoro, na katika huo mgogoro MARIAM USWAZI amegoma kurudisha fedha kwa watu wake wanachama ambao walikuwa wanawachezesha mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwa sasa hivi, wadau mbalimbali wanaizungumzia, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa upande wako jambo kama hili bwana, una kipi cha kusema? Nini kifanyike? Nini watu wajifunze? Watu waepuke?